Unakumbuka vijana wa Jagwa wale Kinondoni pale na nyimbo zao za mchiriku wakisema Ali Mwinyi, Ali Mwinyi ni hodari, Ali Mwinyi we. Pengine angekuwepo hapa Nazareth Upete angeweza kuimba, maana ndo mambo yake hayo katika kumkumbuka hivyo. Basi alienziwa tangu akiwa hai mpaka leo hatunaye, hayupo hai, tukiwaga mwili wake basi tunakumbuka yale ambayo akitufunza ama alikuwa akiishi, yapo ya kuiga. Ni mvumilivu kupitiliza, mvumilivu kupitiliza, kwa sababu alikubali maisha yale na kuridhika. Pengine mwingine angesema yalikuwa ni maisha ya shida, ya tabu, enzi za utoto, mangapi alikuwa akivumilia. Si kwa sasa hivi ukiambiwa osha vyombo, fagia hapo, mtoto unavimba. Pengine unasema kwa mama wenyewe, mama wa kunilea, mbona una watoto wengine, watoto wengine hawafanyi kazi. Lakini mimi kabla kwenda shule ilibidi nifanye hivyo. Ndivyo kazi ambazo zilimpa nguvu zaidi na kujifunza maisha na kuridhika, na hata wazazi waliomlea baadaye kuja kujifua kifua mbele kwamba tulimlea mtoto, tulimlea mtoto vizuri kabisa na matunda yanaonekana. Tupo eneo hapa la kanisani Kinondoni, Dar es Salaam, Kinondoni Dar es Salaam. Wakazi nao wakijitokeza hapa kwa kiasi kikubwa ndio Magomeni hapo Catholic Church, kanisa hili la Magomeni, njia hiyo ya kwenda Tandale huko ikifungwa, lakini wakazi wakijitokeza kwa wingi kwa kiasi chake hivyo, japo jua ni kali, lakasema jua ni kitu gani? Kwa yale ambayo alituwekea misingi Rais Mwinyi, lazima twende tukamwenzi. Pengine kodi ingeendelea kusuasua pasipo kuweka msingi yale ya kuanzisha mamlaka ya kukusanya mapato TRA, baadaye ikaja kutumika kwa enzi za Mkapa. Alikuwa ni yeye chini ya waziri wa fedha Bwana Kikwete. Ni mengi amezungumza hapa, wanafunzi nao hapa wakiimba, sikiliza wenyewe. Tutaonana tena, tutaonana tena. Kiimani inakuwa hivyo, kwa sababu wote tutaondoka, na tukiamini huko mbeleni tutakwenda kuonana. Mwache mwenzetu atangulie, mwache Mwinyi akapumzike, mwache Mwinyi akatimize yale ambayo alilengwa ya kutimizwa na Mwenyezi Mungu. Neno lake limetimia 29 Februari, tarehe adimu kabisa inayotokea kila baada ya miaka 4, Mwinyi akiaga dunia. Rais Samia Suluhu Hassan kwa hali ya majonzi kabisa akijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo. Magomeni hapo, kona hiyo kuingia Magomeni Mapipa, wanafunzi wakijitokeza hapa kwa wingi na wananchi wengineo hapa, napo pamefurika pemoni, vile vile tunaweza tukasema hivyo hapo msikitini nao waumini wengine wakitoka katika swala ya Ijumaa wasema barabara siko karibu, ngoja tutulie. Hali ni utulivu licha ya watu kwa wengi, inategemea na eneo kwa eneo. Hatua chache zilizopita tulisikia kelele za nyimbo za maombolezo kwa sauti kuu kabisa, lakini hapa pamepoa kabisa. Ni simu zikifanya yake kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kumbukumbu ambazo zitasambaa baadaye kwenye social media ama kuhifadhiwa vile vile.